But niliogopa kwa sababu mzae alinitumia message akaniambia ako karibu kufika and you didn't want to understand. Ulikuwa unataka nikuje upstairs na mimi naogopa sana your husband.
Hebu nione hii simu yako, hii simu yako kwanza natupeleka kwa Safaricom.
Eh, tuongee, wachana.
Najua unanikasirisha.
Si tulikuwa shughuli zetu za maisha.
Mimi nakuuliza wewe.
Babe, babe, babe.
Mimi nakuuliza wewe, wewe na Ngugi nani
Mzee,
Babe,
atakuwa kikaa kwangu?
mzee, tafadhali mzee,
please, babe.
Eh?
mzee,
Hapana.
Babe, babe, babe.
Mimi hapana, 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 huyu mtu nitakatakata.
Babe,
mzee, hapana.
Ha?
oye, usisikize wachana watu wa nje.
Hapana. Mpaka mwanaume kwangu kwa nyumba. Hapana, ngoja.
Ah, mzee.
Wachana watu wa nje, babe.
Ngoja hata wewe nitakutuanga wewe.
Mzee, mzee.
Wachana watu wa nje,
Wewe nitakutua, ai,
Mzee, mzee,
babe.
nitakugonga wewe.
please mzee.
Babe, wachana watu wa nje.
Hebu achilia wewe. Huyu nitamalizana wewe. Hapana.
Mzee.
Babe.
Na usinikaribia hapa. Hata hizi simu zako rundi huko kama nikunyoroze.
Babe.
Hebu nikwambia usinikaribia wewe. Hebu toka.
Sema aje, babe.
Toka hapa.
Tuongee.
Toka hapa.
Usiache hizi maneno zikuwe mingi.
Ngoja, nakwambia utoke hapa kwangu. Na mimi nitaku.
Usiache hizi maneno zikuwe mingi, babe.
You always make me
Siwache kwanza nipigie
Na
feel good more than vile mzae huwa anafanya na
Ngugi simu.
hebu leta hii simu.
feel.
Leta hii simu. Nakwambia tutakosana hapa.
Wewe hata wewe unapenda kusumbua.
Madam. Mzae bana si madam acha.
Huyu. Leta simu.
Si story na oh,
Utapigwa. Si upeane simu.
Leta simu.
si story na
Peana simu madam.
Leta simu.
si story.
Buka hapa.
Mzae, si unaona?
Buka hapa.
Mzae, mzae tafadhali,
Babe,
Kaa
tafadhali.
babe,
Sawa.
kaa hapa. Leta hiyo simu. Iko wapi simu?
babe.
Iko wapi simu? Iko wapi simu? Ameficha wapi? Hebu toa.
Ameweka hapa chini.
Huyu nitachinja huyu. Hebu nitolea hiyo simu.
Ameweka hapa chini sijui.
Alio kwa meza huko.
Sijui ameweka wapi. Ameweka cameraman umemwona? Umeona?
Hapa hapa hapa.
Yes,
Twende. Ni huku hivi tushafika.
okay. Ni sawa.
Si hata naona gari yake ndio hii.
Ndio hiyo gari yake. Hiyo ndio mlikuwa naye huko.
Eh.
Ah.
Mm.
Na hii ni yako?
Hii ni yangu.
Ah, si unaona sasa huyu mko na maisha mazuri alafu unafanya hivyo. Unajua, fanya mzuri.
Bado umenifuata wewe.
Mzee.
Babe.
Umenifuata wewe. Mnakuja kufanya nini hapa kwangu?
Babe.
Amesema tumfuate, tumlete tu tafadhali. Tunaweza ingia tu chini tuongee ili
Mnakuja kumleta kufanya nini?
na kuuliza tu tafadhali.
Babe, please.
Umekuja na huyo unapigia simu nasikia hata asiki simu yangu asiki yako wapi?
Tunaweza ongea. Mi sijui, ulibeba hadi simu yangu, baby.
Na nyinyi mmemleta hapa kama nani? Nyinyi mnakuja kama nani? Unajua huyu mtu mimi nasikia mimi na hasira zangu.
Ni yeye ametuomba akasema kwa sababu anataka kukuongelesha, wacha tumlete. Na mi nikaona ni vizuri basi tumlete ili tuongee wote.
Babe, si wacha tuingie alafu
Tafadhali.
Hebu ingiani hapa na muingie taratibu sababu mimi sitaki hii mchezo mnakuja kuleta hapa.
tuongelele.
Sawa. Mzee.
Mtoe viatu.
Sawa mzee.
Watu sasa naingia kwa nyumba ya nani wewe?
Ah, zile mambo zenye umeniletea huku.
Siingie. Unajua sasa wewe unaletea.
Simama hapo. Kuja hapa ukimuona hapa mimi nimekuandikia mtu mmekaa na watu wangu na mtu yangu. Ako wapi? Hebu mpigie simu hiyo ikuje hapa.
Babe, sina simu, si ni wewe ulibaki na simu yangu.
Una simu iko wapi? Nibaki na simu yako nikifanya nini na simu yako?
Ulienda na simu yangu saa zile tulikuwa huko kwa mi sijui.
Ako wapi? Kwani hii masaa nakuanga wapi? Hebu kaa chini na wewe. Niambie hiyo mambo yote mnakuja kuniletea hapa. Hebu nita huyo mtu hapa saa hii. Simu yako ndio hii. Na mimi siwezi kaa karibu. Hebu kaa huko. Songa huko.
Kuja hapa.
Mimi sikai siwezi kaa karibu na mimi wewe.
Suka hapa.
Hata nasema hebu ama mtoke toka huku enda pande ile. Sitaki kwanza mahali na karibia na hebu songeeni huko nyinyi wote huko hapa sijui mmekuja na kisirani gani nyinyi kwanza wewe. Hata sijui umeingia kwa nyumba yangu kufanya nini. Mbona umefunga mlango kwani ni kwako?
Wacha nirudishe mlango, babe.
Niambie ile kitu imemleta hapa.
Mzee, unaweza zima TV kidogo tafadhali?
Sasa mnataka kuniambia sasa kwani mmekuja na mambo gani hapa?
Tafadhali. Acha tu tuongee. Juu sisi ni watu wazima. Karibia hivi kidogo. Karibia hapa hivi. Mzee, kwanza nashukuru kwa kutu invite hata kama uko na hasira ama hata kama yametendeka yenye yametendeka.
I'm 100% sure unajua vizuri sijahusika mahali popote mimi. Mimi ndo nimekuelezea nikakuonyesha ukweli.
Mimi sina shaka na wewe, lakini nakuambia wewe utakuwa rafiki yangu wa karibu sababu mimi nimekuwa kutembeza huyo bibi yangu kumuonyesha mahali namnunulia shamba, na anakuanga natambia nikiingia kwa nyumba hata atakangi nisoke nje niongee na watu, anakuanga tu ile mambo hii nikitaka kusema hii ananifunika. Kumbe ile kitu ananifunikia ndio hii nimekuja kujua ukweli ya mambo. Na nikimuuliza kitu ananiambia tuende hivi, tuende hivi, hataki kuniwacha tangu nitoke asubuhi mpaka jioni.
Light yako imejifunika.
Sasa nikifika jioni nikitoka kia kazi yangu, mimi nakuja hapa, kama kuna mahali tunaenda, ananichukulia kwa geti, tunakuja hapa, ananiconfuse. Siwezi enda kwenda kukunywa kachupa yangu hapa sababu hataki niongee, nikae nikiongea na mtu.
Ni ukweli madam?
Ni kweli.
Sema, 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 jiongeleshe saa hii. Umesema unataka kuongea na yeye. Mimi nimefanya jitihada juu chini nikuje ili tuongee na mzee tujue kama tutasolve hii maneno, kama tutasikizana. Unaelewa? So mzee, endelea tu.
Mimi sasa kwa maneno yangu na hakuna kitu kingine naongea hapa kama anjaita huyo Ngugi hapa.
Kwani hakukuwa hapa?
Mimi tangu nifike kwa nyumba hapa sijakuta.
Hujampata?
Sijampata, nampigia simu, ashiki simu yangu. Achukue simu yake, mpigia haraka sana. Mchati vile mnachatingi na yeye.
Hii yangu hata ni kama ilizima juu ya moto.
Ijazima.
Imezima baby.
Okay, sawa, wacha tuongee hata kabla ya hiyo Ngugi kukuja. Wacha tuzungumze tu mambo mawili matatu. My camera guy, naona hiyo light yako ni kama imejifunika. Uko sawa nayo hiyo? Uko sawa?
Niko sawa sasa.
Pia kuna ingine imefunika pale.
Hii side ingine.
Najua tumekuja tumekimbizana sasa tujajua, ndio namwambia tu ili akae na vitu zake zikuwa poa. Sasa mzee nikuulize.
Niulize.
Ni sawa. Acha nikuweke hii hapa. Sawa. Asante. Saidia. Hivi, wewe haujai notice anything yenye ina happen katikati ya huyu na huyu?
Sijawahi notice. Sijai notice kitu sababu mimi nikikuja kwa nyumba nikute hiyo kijana hapo na mambo yangu ya gari na anapangusa gari, tunaongea vizuri. Hata nikikuwa na kitu nampatia tibu naona anafanya kazi mzuri, kumbe nampatia kitu yangu mzuri, ile kitu yangu nampatia ndio afanya kazi yangu ya nyumba yangu yote mpaka kazi ya kwangu.
Madam, so jitetee kwa mama yako kwa sababu mimi nimekuleta, mimi naenda. So wewe ulikuwa unasema nikusaidie, ndio huyu bwana yako hapa.
Mimi sijacheat.
Huyo Ngugi yako wapi? Umemwambia atoroke?
Hatujaongea na yeye juu mimi sikuwa hata na simu. Babe.
Hiyo mambo unanipeleka peleka hapa. Mimi nakasirika na hapa, mimi nakuambia hapa kwangu ulali. Huyu asipokanyanga hapa muniambie maneno yote ukweli utamfuata mahali yako. Unanielewa?
Sikia babe.
Mimi nafanya kazi yangu usiku na mchana hapa nikikutafutia kila kitu hapa na wewe unakuja kunifanyia madharau ya kwako hapa. Nimekuuliza huyo Ngugi ako wapi?
Sijui babe.
Nimekuambia umpigie simu nasema haina moto.
Mimi nimepewa lift na hawa babe na sikuwa mahali.
Hii simu nakwambia hapa kwangu kuna stima.
Labda tuweke kwa charge. Naweza enda niweke kwa charge then.
Mimi nakwambia kwani hii nyumba huijui? Na usinikaribia hapa. Hata hizi simu zako rundi huko kama nikunyoroze.
Babe, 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 sema aje babe.
Hebu nikwambia usinikaribia wewe. Hebu toka. Toka hapa.
Babe, tuongee.
Toka hapa.
Tusiache hizi maneno zikuwe mingi.
Ngoja nakwambia utoke hapa kwangu. Na mimi nitakutoka huku.
Tusiache hizi maneno zikuwe mingi baby. Baby, nini sasa?
Sasa huu ni nini wewe? Kwenda huko.
Ni nini tunakuambia aje babe?
Kwenda huko wewe, niache enda utafuta hiyo vijana yako huko.
Babe, babe, ni nini sasa?
Ngoja nikutafuta hiyo moto, unasema hapa hakuna moto.
Ni nini babe?
Kwani mnakuwa nimekuandikia mtu mpaka nikuandikia mtu wa mboma.
Wacha tuongee please. Baby, wacha tuongee.
Toka huko. Kwenda.
Wacha tuongee.
Nakwambia uende huko ukae kabali na mimi. Tangu hii nyumba kama hii yote nimekugojea sasa, ona mpaka huko.
Tumesema aje baby, tumesema aje. Hatusifanye hasira iishi ndani yetu baby.
Hii nyumba si nakwambia ukae hapa. Nakwambia ukae hapa kama unataka tuongee, kama unataka tuzungumze kaa chini.
Siwache tuongee.
Nisipande wa hasira zangu.
Sawa.
Kaa chini huko. Uite hiyo vijana yako. Simu yako si ndio hii?
Acha icharge basi.
Nimekuambia hii nyumba yote na mali yote nimekuachia, nimekupea na kununulia zingine utaki kusikia. Eh? Title kwanza ile plot ya kwanza iko wapi? Na wewe ndio nikupatie na sioni kwa sanduku yangu.
Iko kwa bedroom.
Wewe. Hebu mzee tulia hapa huyo. Kuna hiyo kijana mpaka akuja hapa hiyo hii mambo iishi wewe isha hapa. Eh, iwezi na hiyo mlango umefunga.
Nimefunga babe. Acha niangalie.
Uende umwambie niko hapa ndio asiingie.
Sawa.
Sema kwa huyu mtu amenihangaisha sana. Mimi niko na bibi na nilikuwa na bibi mwingine, kamwambia kuja ukule mali, songa huko, mimi sitaki kuongea tu. Mimi nataka tuongee.
Babe ni nini?
Mimi nakwambia unajua kichwa yangu, unajua wewe kichwa yangu inaweza haribika kwa sababu yako.
Si wache nikae karibu na wewe. Si kila siku tunakaaga karibu na huyu mwingine. Babe ni nini sasa? Wacha nikae hapa.
Ukae karibu.
Penye nimezoea.
Nakwambia ukae pale kama unataka tuzungumze.
Wacha nikae mahali penye nimezoea.
Ukikaa hapa sikai hapa.
Wacha nikae mahali penye nimezoea.
Nimekuambia ukae pale. Mimi usikuje kunifanya mimi sio hiyo ngo wewe unaniambia hapa. Una saa hii ndio umejua unaweza kaa hapa.
Okay, madam, acha nikuulize swali. Do you want forgiveness from your husband?
Yeah, but I've not cheated.
You have not cheated.
Yeah.
Mzee, kwa sababu hiyo simu yake anasema ni si hata tuangalie saizi ishafika 1% ama 2%. Tu confirm kabisa kama ni uongo ama ni ukweli kila kitu.
Shika simu yako.
Jaingia moto ndio hiyo imezima, iko 0%.
Hebu tuone.
Iko 0%.
Hapana, simu iko na moto.
Iko 0%.
Simu si ndio iko na moto?
Yeah, iko na moto.
Hapana, tuwekee password hapa. Acha kudanganyana.
Si ndio hii iko 0%.
Acha kudanganyana.
Itazima tu saa hizi.
Aya, acha kudanganyana. Hata mimi kama unaendelea kudanganyana pia mimi nitatoka nje niende. Tuachane na hii story.
Pigie.
Mzee, acha nikusomee kila kitu hapa.
Lakini mbona wewe ni msumbufu?
Si msumbufu, mimi nimekwambia.
Wewe ni msumbufu.
Nimekwambia nakuja kukusaidia.
Hatujasema tunakuja kusoma messages by the way. Tumesema unakuja kunisaidia.
Tulia.
Acha leta simu kwanza nipigie Ngugi ndio akuje.
Haya. Tulikuwa tumefika wapi kwa zile messages mzee? Acha nikusomee kila kitu hapa.
Nisomea kila kitu.
Usikie venye wanafanyaga. Haya.
Unaharibu ama unataka kunitengenezea boma?
Usiongee nikiongea.
Haya, kuna hii message anamwambia. Haya, sawa. Huyu akamtext tena baada ya ile nilikuwa nimekusomea kule, akamwambia you know you always make me
Siwache kwanza nipigie
Na
feel good more than vile mzae huwa anafanya
Ngugi simu.
hebu leta hii simu.
na feel.
Leta hii simu. Nakwambia tutakosana hapa.
Wewe hata wewe unapenda kusumbua.
Madam, mzae bana, si
Hiyo nimeona ameandika I'm on the way.
Pia
mzae. Si chukua simu hapa tu confirm kile.
Kuja, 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 kuja.
kwani unataka kuniharibia boma yangu?
Wewe unataka kusaidiwa aje?
Hebu toka nje.
Babe, babe ni nini sasa?
Nakwambia usipite hapa kama hutaki mambo hii hapa iharibike.
Babe, hapana.
Nakwambia kaa hapo.
Huyu anataka kutuharibia boma yetu.
Hebu nikalie hapa. Nakwambia nyamaza hapo.
Aleta simu tu confirm kila kitu.
Eh, kila kitu.
Hii simu iko na kila kitu. Leta hii simu madam.
Wewe toka hapa.
Hello.
Kuna kila kitu. Wewe ni nini mbaya na wewe?
Eh.
Kwani
Sasa
Kidogo nakupigia.
madam,
Wewe.
unataka kunisaidia ama unataka kuniharibia boma?
Hiyo leta hiyo, leta hiyo simu.
mwambie alete simu tu confirm kila kitu.
Kama unataka tu confirm kila kitu, kama unataka msamaha wangu, siwezi kusamehea kama sijasoma hii kitu.
Kama everything.
Babe, hata tungekuwa na wewe saa hizi hata tungekuwa
Akona vitu mingi ziko hapo kwa ndani ya simu.
Mbona unakataa na simu?
tushasort. Sijui kwa nini huyu anakuja kuingilia boma yetu.
Mzee, mimi ningependa hiyo simu uangalie vizuri.
Pigia hiyo nguvu yako.
Alete simu kwanza. Alete simu. Mimi nita insist kwa sababu kuna kitu mbaya nimeona hapa.
Umeona nini?
Wewe.
Hapana.
Mpaka ulete hii simu.
Wachana na simu yangu babe.
Huyu nitapiga huyu. Huyu.
Madam, acha.
Leta simu.
Si story na oh,
Utapigwa. Si upeane simu.
Leta simu.
si story na
Peana simu, madam.
Leta simu.
si story na simu yangu.
Mzee usimpige, usimpige.
Eh?
Wacha atupee simu. Leta simu. Unaona nimekushikia mshipi, usipigwe.
Simu yangu ni
Hmm? Madam. Unaona sasa endelea kueleza.
wewe hata ndio unataka kuniharibia boma yangu.
Na nani?
Iko wapi ile swat?
Wewe ndio unataka kuniharibia boma yangu.
Buka hapa.
Mzee, unaona?
Buka hapa.
Mzee,
Babe,
Eh?
tafadhali, tafadhali.
Kaa.
babe,
Sawa, kaa chini, kaa chini, utadungwa hapa.
Kaa hapa. Kaa chini hapa ama nikuumiza hapa saa hii. Hapa si mahali nilikuwa kwa shamba.
Kaa chini.
Kaa chini. Kaa hapo.
babe,
Leta hiyo simu. Leta hiyo simu. Iko wapi simu?
Anaweka hapo chini ati.
Wewe. Wewe. Nakwambia leta hiyo simu. Iko wapi simu?
babe.
Iko wapi simu? Iko wapi simu? Ameficha wapi? Hebu toa.
Ameweka hapo chini.
Huyu nitachinja huyu. Hebu nitolee hiyo simu.
Ameweka hapa chini sijui.
Alio kwa meza huko.
Sijui ameweka wapi. Ameweka cameraman, umemwona? Umeona?
Hapa hapa hapa.
Hakuna simu hapo. Hakuna simu hapo.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Wewe. Huyu ataniambia vile wanafanya. Mimi namwandikia eh? Soma hiyo message. Sema kama nimeshika eh. Poa toki. Nisomee.
Aya. Aya, huyu Ngugi akamtext akamwambia yeah, pia mimi huwa nafurahia sana na vile huwa unanipatia. Huwa na appreciate sana. By the way, I've never gotten a good boss like you.
Ah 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 ah.
Wewe ni mzuri sana. Huyu akatuma emoji.
He he he.
Unaniumiza.
We.
Akatuma emoji za cucumber akamwambia.
Wewe.
Unaniumiza.
Hii nywele nitakata hii.
Akamwambia kumbe ni ukweli vijana ujana
Hii ni pesa yangu.
Unaniumiza babe.
ni moshi. Akamuuliza kumbe ni ukweli ujana ni moshi.
Usisome tena.
Hmm?
Usisome tena. Usisome tena. Hebu songa huko.
Unaniumiza babe.
Hebu songa huko. Nisongee. Wewe nisongee hapa.
Kuna message hapa anamwambia, huyu anamwambia, you know, we still need to stick in our plan, on our plan because niko sure
Wewe. Wewe. Na simu nimenunua pesa yangu. Simu nimenunua pesa yangu.
this guy has only 2 years to survive. Na hiyo ingine itakuwa ni mimi na wewe. Na hizi hata hizi 2 years
Hiyo ni uongo babe.
Ah, kwenda huko.
Hiyo ni uongo.
sioni kama atakaa hizi miaka
Si ulete
Hii simu.
2.
simu yangu, hizo ni message gani unasoma?
We will make sure that ametuondokea
Hizo ni message za akili yake.
Nakwambia ukae karibu.
akatuacha mimi na wewe.
Mbona usisome hizo message?
Sikia mzee, akatuondokea akatuacha mimi na wewe, na tutakuwa
Hizo ni message za akili yake.
Mimi sijui kusoma.
tunajibambia hapa kwa nyumba
Si
Sijui kusoma.
yake.
hata wewe mwenyewe ungekuwa umejionea hizo message.
Ah.
Ndizo hizi, ndizo hizi.
Sasa anajionea wapi?
Confirm.
Na ni hiyo ni uongo yako.
Sinifuata wewe. Takumanda saa hii.
Wewe ulikuwa unakuja kunisaidia ama ulikuwa unakuja kuniharibia boma?
Mbona unadanganyana?
Mbona sema simu haina moto? Hii moto imetoa wapi?
Babe, si uone iko na 1% size.
Eh.
Kwa 0%.
Oh my God. Hmm?
Acha niweke kwa moto.
Achana simu. Hebu nitoke hapa. Hebu nitoke wewe. Nini wewe? Una sita ukinisumbua hapa kama nani wewe? Toka karibu na mimi.
Madam, nini mbaya wewe?
Wewe mbona unaniharibia boma yangu?
Nini wewe? Nakwambia utoke kwangu wewe. Nakwambia achana na mimi.
Ha?
Umekuja naye kutoka wapi? Umenifuata kwa nini?
Si ni yeye ananiharibia boma yangu.
Umenifuata kwa nini? Mbona umenifuata?
Mbona ananiharibia boma yangu?
Mimi sijaribu, nasema ukweli kwa simu.
Mbona ananiharibia boma yangu?
Iko wapi hiyo kijana?
Mbona unataka kuua mzee? Mbona unataka kuua mzee?
Mbona unaniharibia boma yangu?
Unataka kuchukua mali yangu mkurange na hiyo?
Anasema ati uko na 2 years to survive. Mbona unasema hapana?
Mbona unaniharibia boma yangu?
Mbona wewe unataka kuua mzee wako?
Babe, tumetoka mbali babe.
Mimi nakutafutia ni tunatoka mbali na wewe na mimi nakutafuta mali yangu na mimi nakulipia mtu na mnakula mali yangu na mimi hata
Tumetoka mbali. Tumetoka mbali babe. Wachana na maneno ya huyu kijana.
siwezi kaa na wanaume wale wengine. Eh?
Wachana na maneno ya huyu kijana.
Usijaribu kunigusa. Usijaribu kunigusa.
Please.
Kwanza pesa yangu isipande. Ambuka chini. Wewe.
Hata ukiniangalia vibaya, mimi sijafanya anything.
Hiyo kijana kazi yako wapi?
Umemwambia aende wapi? Huyu mtu umefanya makosa kuniletea huyu mtu, sababu mimi sasa hii matu hii tunataka mimi niende jela na manda. Hiyo mambo nimejionea hapo. Hata napigia wazazi wake.
Huyo anakuplania, kuna plan walikuwa nayo.
Hakuna plan niko nayo.
Mlikuwa na plan mbaya.
Hakuna.
Ambia your husband, tell your husband the truth.
Wewe ndio unataka kuniharibia boma yangu.
Na nini?
Wewe ndio unataka kuniharibia boma yangu.
Tell your husband the truth.
I tell him the truth. Which truth?
Yenye kwa hiyo message kila kitu. There's a lot.
Mbona unamsomea mambo zenye haziko?
Mzee, mzee, hiyo
Yaani
Hii ni kitu
simu
nimekuleta kwangu na
nimeona.
ungeipeleka police station.
bado una bado
Hii inaenda station hii.
Hiyo peleka police station hiyo mzee. Ah, wewe acha kunisumbua bwana. Hmm?
Na mtoke muende na yeye. Kama huyo kijana simuvani hapa hiyo sababu hiyo kitu nadhibitisha hapa kwangu lali.
babe, babe,
Usijaribu kunigusa.
Ongea na bwana yako huko.
Wewe unafanya kichwa yangu chemke. Hii makucha yote umelea hapa ni pesa yangu, hii pesa yangu unaenda kuwekea watu wengine hivyo.
babe, babe, babe,
Mfanyi kazi yangu ya kazi.
babe, wacha tuongee. Wachana na hasira.
Kama unataka tuongee, tuongee ukiwa mbali.
Wachana na hasira babe. Wachana na hasira.
Ukinishika unafanya hasira yangu ipande.
Hapana, haitapanda. Unajua tu hakuna kitu yenye sijai kufanyia baby.
Nakwambia sitaki hasira zangu zipande.
Unajua tu hakuna kitu yenye sijai kufanyia.
Sawa, kaa pasi, kaa chini pale basi babe.
Na unajua nakupenda.
Hata kama unanipenda kwanza kaa pale chini. Kaa chini kwanza. Kaa chini roho yangu itulie.
Siwezi kaa chini.
Na mimi huwezi kaa mahali niko sababu saa hii niko na makasiriko.
Nitakaa karibu na wewe juu nakupenda.
Nataka kuniua.
Sitaki kukuoa.
Hebu kaa chini basi. Kaa chini basi tuongee my dear. Kaa chini hapo. Kaa hapo chini tuongee. Nani huyo anagonga gonga hapo? Ingia.
Ndiye huyo?
Ndio huyo.
Kuna nini?
Karibu hapo. Simu yangu kwa nini uchukui simu yangu nikipika?
Ilikuwa silent, iko silent kidogo, nilikuwa nacheza pool kidogo. Nilikuwa nimeiweka silent.
Mm. Yeah.
Ilikuwa poa.
Mimi naitwa Jay. Unaitwa nani?
Inaitwa Ngugi.
Okay.
Eh.
Okay.
Kuna nini?
Mm. Mzee anataka kuambia. Kuna nini?
Okay.
Kuna ubaya mzee?
Eh?
Kuna ubaya?
Okay.
Eh.
Unaniuliza kama kuna ubaya, hakuna ubaya. Hmm? Hapa hakuna ubaya.
Mzee ni
Songa huko. Songa huko. Na wewe songa huko. Nataka mkae hapo nyinyi wawili. Songeni hapo. Utanipatia maneno nyinyi. Ngoja nataka unipatie simu yako na unipatie password yako. Hapa saa hii. Fungua hiyo yako. Na yako nipatie.
simu.
Nakwambia sikwambii simu, kwani nakwambia kiberiti. Nakwambia ulete hizo vitu zako hapa. Faster.
Babe, tulia.
Nakwambia wache chini. Najua hapa mtaumia.
Shida ni gani?
Najua mtaumia. Hebu nisomee.
Utumie bro, leka.
Weka password. Weka password.
Eh.
Hebu nisomee hiyo kama inapelekana mimi hapa mtanipeleka jela.
Shida ni gani?
Wewe nilikuleta hapo ufanyaye kazi gani?
Sikuchunga huku, kufagia, kuangalia kuku.
Amemsave my beautiful boss.
Okay.
Amemsave hivyo.
Eh.
Acha nione. Si ndio hata picha ya mke wako, si ndio?
Ndio hiyo.
Mm. Haya. Hata alikuwa amemtumia message. Hata saa hii tu. Si saa hii ni saa 2 inaelekea.
Eh.
Saa hii saa 1 na 57 alikuwa amemtext. I think hii ilikuwa ni saa 1 na dakika 32. Alikuwa amemtumia message akamwambia